Tumkaribishe Prime Cabinet Secretary. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم.
Mheshimiwa Rais, watu wanazungumzia kuhusu SHA sijui nini, lakini kwa hakika hii inafanya kazi. Sisi ndio maimamu tuko kule msikitini, ile changa changa ambayo tulikuwa tunachangia watu saa zote imepungua. Lazima tukubaliane na hilo. Mtu anaenda huko anafanya nini? SHA inamsaidia. Sasa hii mambo umetusaidia, watu hawataki tu kuona, ni wale ambao hawapendi kuona kwamba jambo zuri umelifanya, ni watu wa kawaida. Lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atatusaidia na tutafaulu katika mpango yetu. Mheshimiwa Rais, maimamu hao ambao wamekuja na mimi nilikuwa ndio chairman wao. Headquarters yetu ni kule Mombasa, lakini tuna matatizo saa zote ya kulipa rent. Tunaomba tu ukiwa utapata nafasi kwa uwezo wako, hata kama ni nyumba tuache mambo ya kulipa rent na tuendelee kuwa na ofisi ambayo ni ya kudumu, inshallah tukalia bila kuwa na wasiwasi. Mwisho kabisa tunatoa uhakika kwamba inshallah Mwenyezi Mungu akitupa uhai na afya, tutatembea na wewe bega kwa bega kuhakikisha kwamba kipindi cha pili umerudi, na hawa Waislamu pengine wanataka tu ile, ama imamu anataka ile support kidogo ya kuwasukuma sukuma, ili wakipanda pikipiki wakienda pale tunatafuta kura kwa amani, hataki fujo, kubembeleza. Yule ambaye anakubali tuna nini, yule ambaye hataki basi tutazungumza naye polepole inshallah, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafaulu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.
We only have one Muslim college called Mikindani in Mombasa for a very long time. And for that reason, we are not able to produce sufficient teachers to teach IR in this country. So with a lot of humility, I know you are a man of action. When you want something, you come and say that next, nimepanga na nimetenga. This one tenga na ikue daktari. So kindly, we are requesting that you add us another Muslim college like Mikindani, the one we have in Mombasa, to teach teachers for IRE. And this college should be in no other than Western Kenya. The reasons are two. Muslims in Western Kenya were slightly disadvantaged. Our brothers in Northeastern and Mombasa, alhamdulillah, they have established themselves. We want you, when you retire in 2032 and you go back to Sugoi, tukikutana ukilisha mifugo yako tunakuambia ile college ulitujengea ndio hii hapa. So tafadhali daktari, that is the request. Lastly, daktari, on the same note, I'm not making any other new request. Your Excellency, leaders are remembered not only for the roads and hospitals, but for the knowledge they enable. By establishing this college, you will plant seeds of wisdom that will uplift generations to come. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Okay, my brother.
Asante sana.
Thank you.
Haya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum tena. And Your Excellency, before you is a congregation of 9,000 imams and from all corners of our republic. These imams actually are drawn from every county, every constituency of the Republic of Kenya. And Your Excellency, through me, they have expressed their sincere appreciation for your humble invitation, which for the first time in the history of the Republic of Kenya, we are having imams engaging with their president. Your Excellency, that in itself is telling a lot about how they feel. People have traveled from Mandera, from Lodwar, and Your Excellency, the most amazing thing is that these imams volunteered to come by themselves. There were no buses to bring them, so you can see the love they have for His Excellency and the country. And Your Excellency, the Imams, actually I call them, they are the pulse of the society. They are the ones who feel what, if the society, if there is any sickness, if there is any joy, these are the people, tunaweza kusema hawa ndio the pulse ya ground yetu. And 9,000 of them, I'm sure today, are privileged to actually come and join you. And most of them actually had breakfast and they could not believe it. So we want to say thank you for your magnanimity. And Your Excellency, one thing that we will echo is that each one of them have been actually been trying to arrange all the logistics. One thing which they are all echoing is that for the first time, they feel that they are Kenyans. They feel that they have a sense of belonging and dignity, which is more important than any infrastructural development other people are talking about. You have restored their dignity, Your Excellency, and I'm sure most of them will speak to that.
Ama ujumbe wetu kwako Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa, sisi kama ulama kazi yetu ni tatu: kukumbusha Mwenyezi Mungu uongozi ni amana, na hili Mheshimiwa Rais umelitekeleza kwa sababu kufikia sasa Mluya, Mluo, Mkikuyu, Muislamu, Mkristo wote hawa wamepata haki ya serikali yako. Jambo la pili, kukumbusha, jambo la pili, kazi yetu kukumbusha watu. Sisi tutaendelea kuambia watu wako watiifu wafanye kazi, waache fitina, kwa sababu wewe mwenyewe ni mchapa kazi, Mheshimiwa Rais. Kushirikiana nawe. Tatizo umaskini, dawa za kulevya kwa vijana na mfumo wa bei ya haya hayataponyeka bila serikali na dini kufanya kazi pamoja. Milango ya misikiti na madrasa ziko wazi kwa ushirikiano. Matatizo mbele yako mtukufu Rais, nitapeana matatizo mawili tu. Tunaomba usaidizi Mheshimiwa, kwa heshima kubwa, na tunakuomba jambo la kwanza, tulinde dini yetu, tusaidie misikiti, madrasa na masomo ya Kiislamu, watoto wetu wapate malezi ya Kiislamu. Jambo la pili, tulinde maadili. Leo kuna mashambulizi dhidi ya familia, tusaidie sheria na sera zilinde familia za Kiislamu na Kikristo. Ahadi yetu kwako Mheshimiwa Rais, kila Ijumaa tutakuombea dua sisi kama Waislamu. NB, ndugu ya Muislamu Rais, Mheshimiwa Rais, tunaahidi ushirikiano na sisi tunakuomba hekima na uongozi wa haki. Mwenyezi Mungu akuongoze na akuondolee fitna na maadui yako na kupatie baraka ndani ya maisha yako ili utupate kutuongoza Rais. Shukran sana.
Nataka tu kutoa hakikisho vile wengine walisema ya kwamba you are not a lesser president. You are, if not equal, you are better.
You are better. And therefore, kama wengine walipata miaka yao 10, kwa nini Rais Ruto anyimwe hiyo miaka 10? Is there? There is no reason at all. He has all the rights. Kwa hivyo sisi nafikiri, Your Excellency, that is our position. We will stand with you and do everything within your means. Na Waislamu tumechukua hiyo ahadi. Hebu tuoneshe. Ya ayyuhalladhina awfu bil uhud, si ndio? Tutimize hiyo ahadi. Inshallah, we will be meeting Your Excellency, because this is a very big crowd. We want you, when you come to the regions, now we see you in a more closed in-house way, and we can talk about the details. So thank you very much for giving us this opportunity, and we wish you all the best. Muslims or Islam is the oldest religion in Kenya. In fact, Islam came to Kenya around the 6th century. And we are about 25% at least, if not more. And we are found in every region and every community of this republic. Your Excellency, I'm giving that background kwa ajili kuna wengine wanafikiria Waislamu kama ni wageni. Waislamu sio wageni katika nchi ya Kenya. Nilisema ni wengine, sio wewe rais, tunakuamini. Your Excellency, nitakurudishia shukrani kwako. Na wenzangu naona hawajataja maneno kidogo. Shukrani kubwa ni mambo ya kipande na passport. If there is anything that has restored the dignity of the Muslims of this country, is the removing of that discriminative vetting. I remember, and my minister may know, some 30 years ago, there was an old man called Maalim Juma Abdi, who was my director. Allah yarham alayhi. He was about 60. He comes from Machakos. Just because his name was Juma Abdi, and he wanted to apply for passport, he was told to bring his grandfather's birth certificate, I don't know, or his mother's birth certificate. An old man of 60 years from Machakos. That much, Your Excellency, things were bad. In fact, many of the young people were applying for identity card using their aunts and uncles and other people simply because they could not be accepted. So that is the extent to which you have restored our dignity and you have helped the people of Kenya. Tunasema asante sana.
Furaha yetu leo, Mheshimiwa Rais, tumekuja hapa Ikulu, tumeadhini hapa, tumeswali hapa bila kusumbuliwa, bila kukatazwa. Na hii ni neema kubwa sana. Kwa heshima ambayo mtukufu wetu wa Rais ametupatia leo, lazima na sisi turudishe mkono. Kurudisha kwetu mkono ni kueneza amani, na amani ile ambayo Bwana Rais anaendeleza katika nchi tunaifahamu namna vile anavyokashifiwa, anavyotukanwa, anavyokabidhiwa na hajibu. Anajibu kwa kuonyesha tabia njema. Na sisi kama Waislamu tumefundishwa kama kwamba tuwe na tabia njema, na tabia njema ndiyo Uislamu. Kwa hivyo kama mtu ama kiongozi anaonyesha tabia njema, na sisi wafuasi ambao tunamfuata, je, tuna haki ya kuungana na yeye au tunakaa kusikiliza wale warongo? Swali kwenu Waislamu. Asanteni sana. Hiyo ni ahadi ambayo mumechukua katika Ikulu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesikia na malaika wameandika.
Na tusiwe ni watu ambao tumesema kwa mdomo lakini ndani ya roho hakuna. Yale ambayo tunaizungumzia leo iko ndani ya rohoni mwetu, na Bwana Rais, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaomba Mwenyezi Mungu kama kwamba wewe una nafasi ya two term, na lao sheria ingeruhusu hata third term ingewezekana kwa kazi yako ambayo umetufanyia.
Kwa hakika hawa maimams ni tabaka muhimu sana ambaye inaunganisha serikali na communities ambaye wako chini. Kwa hivyo hii ni milestone mzuri sana umeiweka Dr. William Samoei Ruto. Kwa hakika tunawashukuru sana kwa hii mkutano wa leo. Ya pili, I stand before you with a heart full of gratitude on behalf of the Muslim scholars from Eastern Region and the entire Muslim community in Kenya. We sincerely thank you and your government for recognizing the important role that faith leaders play in shaping the moral fabric of our nation and for ensuring that every religion is accorded equal respect, dignity and opportunity. Ya mwisho, ya kwamba mambo ambaye ni muhimu sana katika maisha ya binadamu ni usalama. Ni usalama. Kulingana na hayo, Islam teaches us that saving one life is like saving a whole humanity and has never been, and that is the greater blessing than peace. For this reason, the pulpit has never been a place to spread division. It has always been a place to heal broken hearts, unite neighbors, and remind people that despite our difference, we all belong to one Kenya. Mungu awabariki nyote.
Mheshimiwa Rais, kwa kweli wasio na macho ndio haoni, lakini wale ambao wana macho bila shaka wanaona maendeleo ambayo yanaendelea katika nchi ya Kenya kwa kipindi cha miaka 4. Sisi Waislamu tunaambiwa kwamba ahibba linnas ma tuhibbu linafsika, pendelea ndugu yako Muislamu lile ambalo unapendelea nafsi yako mwenyewe. Tunaona kwamba ndugu zetu wa Northeastern walikuwa wamesahulikwa sana, lami ya kwanza wao ndio wamepeleka kule. Kwa vile wale wakipata, pia sisi huwa tunafanya tumepata, tunawashukuru kwa hilo. Kwa hivyo kwa hilo tunakuombea Mwenyezi Mungu akuzidishie, na vile wanavyosema hapa two term, sidhani kama kuna mtu mwingine atapinga. Sisi ndio tuko kwa msikiti na tunahubiri inshallah. Mheshimiwa Rais, ndugu zetu wale ambao wako na qualification, ni serikali yako ya kwanza kabisa kuhakikisha kwamba Waislamu hawabaguliwi. Na tena ndugu zetu wale ambao wamefaulu, unawapa zile nafasi ambazo ni sensitive kabisa kuhakikisha kwamba una imani na nini na ndugu zetu Waislamu.
Wakati ilipokuwa tunapiga kura ya referendum ya kupitisha katiba, kidogo wakati ule mheshimiwa alikuwa upande mwingine, lakini tunakuja kugundua yeye ndiye ametekeleza hii katiba vilivyo, mpaka nashindwa alikuwa ameficha ndani. Ametekeleza vizuri sana, kwa sababu ule ujenzi unaendelea kule. Nikija ndo ile maana halisi ya nembo ya wheelbarrow naiona kwenye njia. Kila nikipita naona wheelbarrow kubwa kubwa. Yale maendeleo ambayo kwamba yako na yote yanaendelea. Hiyo barabara inayokwenda Mau Summit, ni Nyanza, inaelekea Nyanza huko. Kwa hiyo kutakuwa na maendeleo makubwa. Ombi moja Bwana Rais, sisi Waislamu wa Nyanza tuko na shule ziko nyingi Nyanza, na unajua Nyanza ni watu wanapenda kusoma, lakini katika shule zetu kuna kitu tunakosa kidogo tu, nacho ni kufundishwa masomo ya Kiislamu ndani yake kwa ukamilifu. Tunaomba Mheshimiwa Rais kupitia tume au ile tume ya kuajiri walimu, kama unaweza kutuwekea kila shule, sana sana senior schools, utuwekee mwalimu wa IRE, mwalimu wa IR kila, hata kama hiyo shule haina Waislamu ndani, kwa sababu watoto wetu si Waislamu lakini wanasoma CRE. Kwa hiyo tunaomba hiyo Mheshimiwa Rais. Alafu Nyanza ni sehemu ya kilimo, unaweza fanya namna, tuko na mchele Ahero, tuko na ndizi Kisii, kila mahali. Wewe ni mtu wa mchapakazi, consider hiyo na
Mwaka ujao tarehe 10 mwezi wa 8 2027. 2027. Naomba ndugu Waislamu tujitokeze kwa wingi. Tujitokeze kwa wingi, tusimame kwa hiari yetu, kwa upendo wetu, kwa uzalendo wetu, tumchague Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na hiyo two term, ombi langu, mkirudi kwa misikiti zote, tunasema tuombe tuwe na two term bila petition. Two term bila nini? Two term bila nini? Two term bila nini? Kwa hivyo tusimame tupige hiyo kura tupate, kwa sababu petition inaleta uhasama, gharama, inachelewesha maendeleo. Tuhakikishe anapita vizuri kabisa. Ni kuwasihi tu kama Wakenya tuhakikishe kwamba tunadumisha demokrasia, tunadumisha umoja, tunadumisha amani. Kwa dakika moja nikivaa kofia ya Foreign Affairs, nataka niwaambie mataifa mengi yana matatizo na mnayajua. Sitaki kutaja majina ya hayo mataifa. Watoto hawaendi shule, watu hawaendi kwa shamba, biashara zimezoroteka, miji zimepotea. Kwa hivyo sisi wote tuungane, tudumishe amani. Na kudumisha amani ni kuhakikisha kwamba demokrasia inalindwa.
Mliniambia ya kwamba pale kwenye kupatikana kitambulisho na pasipoti iko ubaguzi, iko discrimination, iko marginalization, kwamba ukiwa Muislamu unaulizwa maswali kutoka hapa mpaka Johannesburg. Ni kweli ama si kweli? Mimi nikawaambia Mungu akinipa nafasi, hiyo ubaguzi nitaiondoa. Tarehe 5 mwezi wa pili 2025 nikasign proclamation ya kuondoa ile vetting ilikuwa inaleta ubaguzi kwa ndugu zetu Waislamu na jamii zingine ambazo zilikuwa zinadhulumiwa. Tunaelewana jameni? Na ndio leo katika taifa letu la Kenya Tumeamurisha ya kwamba kila Mkenya, sio ya kwamba vitambulisho zitapatianwa kiholela, hapana. Tulisema ya kwamba kila Mkenya achukuliwe sawa na Mkenya mwingine. Hakuna tofauti ya Mkristo na Muislamu. Hakuna tofauti ya mtu wa Northeastern na mtu wa Eldoret na mtu wa Kiambu. Sote ni watu moja, tunatambulika sawa sawa chini ya katiba ya taifa letu la Kenya. Sasa mtoto wa Northern Kenya, wa Wajir, wa Mombasa, Lamu, wa Kisumu, sehemu zote zile za Kenya, sasa watakuwa sawa wakati wanatafuta vitambulisho. Mimi nasimama hapa mbele yenu leo kusema program zote za serikali ya taifa letu la Kenya sasa inaendeshwa kwa misingi na kuzingatia usawa. Barabara tunazotengeneza Kenya zinatengenezwa kila sehemu. Ile Northern Kenya ambayo ilikuwa imesahaulika miaka nyingi, tunatengeneza barabara ya kwanza kubwa ambayo itatugharimu shilingi bilioni 100 kutoka Isiolo mpaka Mandera, kilomita 750, na hiyo barabara inaendelea kwa kasi. Na kama ni program ya housing inaendelea kila sehemu ya Kenya. Mulinieleza ya kwamba wakati mnaenda katika haji kule Saudia, wengi wanapata matatizo kwa sababu hatukukuwa na consulate ambaye itasaidia Waislamu, na kwa sababu sisi ni taifa ambayo tunamwamini Mungu na tuko na imani katika maombi, tukasema ni vizuri, na mkaniuliza tuweke consulate ambayo itasaidia ndugu zetu Waislamu wanapoenda Maka na Medina kule Jeddah. Leo tumefungua consulate, tuko na consular general, na vile mmesema hapa, safari ya kwenda kwa maombi kwa taifa letu, kwa maisha yetu, kwa maisha yenu na jamii zetu, sasa inaendelea bila matatizo. Vile vile ile passport office ilikuwa imefungwa kule Garissa, tumefungua. Kule Mombasa iko passport office, na leo sasa tunataka kurahisisha wale ambao wanataka kusafiri hasa kwenda katika maombi wasiwekewe vikwazo, waende watuombee, waombee taifa letu, waombee jamii zetu, ndio Kenya iweze kupata nafasi ya kwenda mbele. Tulikubaliana na nyinyi ni kwamba wakfu ambayo inasaidia ndugu zetu Waislamu kulinda mali yao pia itengenezwe katika taifa letu la Kenya. Tulikwisha maliza kutengeneza sheria, sasa tumeweka advertisement imekamilika. Ya kwanza ilienda segemnege kidogo, lakini tumerudia kwa sababu sheria ilitulazimu ya kwamba lazima kuwe na public participation ya kutosha. Lazima Waislamu wote wajulishwe katika sehemu zote za taifa letu la Kenya. Hiyo kazi sasa imefanyika. Nasikizeni ndugu zangu, mwezi wa 9, next month, tutakuwa na wakfu yenu itakuwa imekamilika, na sasa mambo yenu inaweza kuendelea na taratibu yenu ifuatwe vile dini ya Kiislamu inavyopendekeza. Tulikubaliana na nyinyi, mliniuliza ya kwamba mnataka masomo ya madrasa na duksi yote yaunganishwe na masomo na yakuwe recognized by law kupitia kwa Wizara ya Education.
Na mulisikia nikitangaza pale Wajir wakati tulikuwa na celebration ya Madaraka, na nimeamurisha Wizara ya Elimu sasa wanatengeneza sera, wanatengeneza sheria, ndio madrasa na duksi iwe ni sehemu ya masomo katika taifa letu la Kenya. Mimi nasimama hapa mbele yenu leo kusema program zote za serikali ya taifa letu la Kenya sasa inaendeshwa kwa misingi na kuzingatia usawa. Barabara tunazotengeneza Kenya zinatengenezwa kila sehemu. Ile Northern Kenya ambayo ilikuwa imesahaulika miaka nyingi, tunatengeneza barabara ya kwanza kubwa ambayo itatugharimu shilingi bilioni 100 kutoka Isiolo mpaka Mandera, kilomita 750, na hiyo barabara inaendelea kwa kasi. Na kama ni program ya housing inaendelea kila sehemu ya Kenya. Ukienda leo Garissa, the largest estate in Garissa ni affordable housing. Hatujengi affordable housing Nairobi peke yake ama sehemu zile ambazo zinajulikana peke yake. Mandera iko affordable housing, Wajir iko affordable housing, Lamu, Mombasa, kila sehemu ya Kenya kuna affordable housing. Markets zinaendelea, hostels ya watoto wetu zinaendelea. Program ya SHA inashughulika na kila mtu, inahusisha kila mwananchi wa taifa letu la Kenya. Katika hiyo program ya housing, ndugu yangu Mahmud hapa amesema pengine wale Waislamu hawatapata nafasi ya kununua nyumba kwa sababu iko na interest. Mahmud, wacha nikusahihishe. Ukisoma sheria ya housing ile tulipitisha mwaka 2024, hiyo sheria ya housing inasema pale kwamba katika kuuza hizi manyumba itauzwa kwa wananchi wote, na sheria compliant product ya housing iko ndani ya sheria ambayo tulipitisha. Kwa hivyo nyinyi kama Waislamu, kwa program ya affordable housing iko program ambayo ni sharia compliant. Wewe kama Muislamu utanunua hizo manyumba kwa sababu imezingatia mambo ya dini ya Kiislamu kwa Muislamu ambaye anatafuta nyumba ya kuishi. Sasa niwaulize nyinyi, kwani ile hizi manyumba tunajenga Nairobi, zile tunajenga Wajir, zile tunajenga kule Garissa, kwani mnafikiri ya kwamba tungejenga hizo manyumba bila ya kuweka sheria vile mtazinunua? Eh? Kwani hizo manyumba ingekaliwa na nani? Ati tutoe watu Kisumu ama Eldoret waende waishi Wajir? Watu wa Wajir wataishi kwa hizo manyumba, na tumepanga vizuri vile mtaishi katika hiyo manyumba, na sheria itafuatwa ya Kiislamu.